Kutoka uhuru peano Kenya 1963, hakuna mtu yoyote asawahi kufanya kazi Kirinyaga. Na wakati Mumbi Anne Waiguru, gavana wa Kirinyaga, alipokuja kufanya kazi, watetezi wa Kirinyaga hawataki kazi ifanyike, wanataka kukula pesa, kuiba masamba, kuiba maploti na kuiba kila kitu. Kama huyu anaitwa Kibiru, huyu seneta wa Kirinyaga, mimi simjui, sijawahi kumuona hata siku moja, na hakuna kazi yoyote asaye kufanya. Yeye alipotelea Nairobi, akipotelea Nairobi saa wakati huu gavana wetu anafanya kazi, ndiye anakuja kunyemelea. Atakuja kufanya kazi gani ambaye gavana wetu amebakisha? Tunamwambia akome na awache afikirie hiyo kiti yake anataka, lakini ya kuambiwa tena ndiye msemaji. Tuko na gavana ambaye tulimchagua na tutamrudisha kwa kupenda kwa Mungu, si kupenda kwa mtu, kupenda kwa Mungu. Mungu ambarikie na mfanye kazi nzuri.
Tumekuja hapa juu ya vile tuliona wazee wa Kirinyaga na wamama wa Kirinyaga wachache wamekusanyika ili ati waseme Kibiru ndiye atakuwa akiangalia mambo ya serikali. Tunataka kukuambia hivi Kibiru, tangu tukuchague sisi kama wananchi wa Kirinyaga hatujai kuona katika Kirinyaga, na hakuna maendeleo hata kidogo umetuletea katika Kirinyaga. Na wacha nikwambie Kibiru, saa hii hata uchaguzi ukikuja huwezi kuwa namba ya kwanza ama ya pili, unaweza kuwa mkia. Na ndio sababu nakuambia hivi, gavana wetu amefanya maendeleo, ametujengea marami, ametujengea mahospitali na ametupatia miradi mingi sana katika Kirinyaga County. Na tunasema sisi ni sisi tulichagua gavana wetu Anne Mumbi. Na tunasema hata saa hii uchaguzi ukikuja ni sisi tunamlegesha hapo hapo kwa hiyo kiti ya gavana. Na ndio tunakuambia hivi, tunajua ni nani anakuwekelea juu ya meza. Ukiona kombe ikiwa juu ya meza, usiulize kombe, basi tafuta mwenyewe mwenye ameweka hiyo kombe hapo juu ya meza. Ndio tunakutambua wewe Kibiru, na tunakuambia hivi, ukome katika Kirinyaga. Vyenye ulienda kulala Nairobi, lala hivyo hivyo.